Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hii ni Yoven TV na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania. Na leo hii timu ya Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo goli hizo zimeweza kupachikwa nyavuni na wachezaji watatu ambao ni Rushine De Reuck kunako dakika ya 5, Jean Charles Ahoua pamoja na Jonathan Sowah, ambao hawa wameweza kuifanikishia Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 3. Na hivyo basi kwa upande wa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kufunguka kuhusiana na ushindi huu mnono ama ushindi huu mzuri wa goli 3-0. Je, ni mwanzo upi kwa Simba Sports Club? Kwa upande wake ameweza kuzungumza kuwa kwa ushindi huu ni mwanzo mzuri wa Simba Sports Club kulisaka taji la Tanzania ama taji la NBC Premier League ambalo Simba wamelikosa kwa muda mrefu, na hivyo basi ameweza kufunguka kuwa matamanio yao makubwa ama focus ama mafikirio yao makubwa ni taji la NBC Premier League ambapo kwa sasa Simba Sports Club wamelikosa kwa takriban misimu 4 mfululizo. Kwa hiyo Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema kuwa wao wanacheza kila mechi kama fainali na wanacheza ili kuhakikisha tu mwisho wa siku wanachukua kombe la NBC. Ikumbukwe msimu uliopita Simba Sports Club waliweza kulipoteza kombe hilo mbele ya Young Africans kwa utofauti wa pointi chache tu, ambapo Simba Sports Club hakuweza ama hakufanikiwa kuondoka na kombe hilo kwa utofauti mdogo sana wa alama na Young Africans. Na hivyo basi kwa mwaka huu hawataki tena kujirudia kwa swala hilo, na wanataka waanze kukusanya pointi mapema na kuhakikisha kuwa katika kila mchezo Simba Sports Club ambao wanacheza basi mchezo huo uwe kama fainali, ili kuhakikisha kuwa Simba wanapata mafanikio ya kulibakisha kombe ama kulichukua kombe la NBC Premier League. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Hii ni Yoven TV, ulimwengu wa soka ama ulimwengu wa michezo. Kaa karibu na dunia ya michezo, kaa karibu na ulimwengu wa soka ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizo na kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na michezo. Hii ni Yoven TV.